Na Mungu azidi kuzipa nguvu familia zilizowapoteza wapendwa wao. Mamia ya wakazi kutoka Ramba, eneo bunge la Rarieda, kaunti ya Siaya, wamefanya maandamano ya amani kulalamikia mauaji ya watu wanne na kujeruhiwa kwa wengine kutokana na shughuli za uchimbaji dhahabu katika mojawapo ya migodi inayomilikiwa na raia wa Uchina. Baadhi ya familia zilizowapoteza wapendwa wao zimedai hadi sasa hakuna aliyekamatwa au hata safari ya kupata haki kwanza. Wakiandamana na baadhi ya waathiriwa, wakazi hao walifanya maandamano nje ya mahakama ya Siaya na kudai kuwa licha ya mahakama kumsimamisha ama kusimamisha shughuli za uchimbaji madini, mwekezaji huyo bado anaendelea na uchimbaji madini, hatua ambayo imeendelea kuharibu mazingira kupitia matumizi ya baruti kwenye nyumba zao na kusababisha nyufa katika makazi yaliyoko karibu.
Huyu bibi yangu alikufia kwa hiyo kambi ya China. Wakati nilipoitwa mahali penye nilikuwa nikifanyia, nikiwa njiani niliambiwa niende Bondo niwafuate, na ameumia sana. Kuwafuata kidogo fika Kala, wakaniambia tena nisiende Bondo, niende Luak. Kufika Luak wakanambia bibi yangu tayari wamekufa.
Tangu wa China watuvamulie kwa area yetu, tumekuwa na shida tofauti tofauti, sana sana mauaji. Kwa sasa hivi wameua watu zaidi ya 4 tangu waingie eneo yetu. Tena wananyakua mali yetu, dhahabu wanapeleka Kitigu huko Vihiga, ndio wanaenda kuosha huko. Sisi kama wakaji wa Ramba tunahangaika.
Niko njaa na watoto. Sasa mi naosha tu manguo watu ndori. Sasa nataka wa China kama wajanipea haki ya bwana yangu mimi watoke hapo, sitaki hao wapo.
Kwa sasa wale Chinese wamekatazwa kuendelea na hiyo maneno ya mining ambayo wamekuwa wakifanya bila license huku Siaya, mahali inaitwa Rarieda. Kesi bado iko kotini na tutaweza kufahamishwa the whole outcome 13th of May 2024.
Ni afueni kwa